Hauwezi kudanganyika kirahisi. Na ndipo tunapoona Musa alipofikia umri huo akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na ndipo tunasoma katika hilo somo letu sasa, unapokuwa mtu mzima kuna mambo inabidi uyakatae ili usonge mbele. Musa hakukataa lile jina la mwana wa binti Farao. Musa alikataa matendo katika jumba la kifalme. Kuna mambo kadhaa yaliyotendeka katika jumba la kifalme, lakini kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akayakataa. Katika jumba la kifalme au nyumba za kifalme wakati huo, mambo kama ushirikina, ibada za miungu wengine, ibada za sanamu, kiburi cha madaraka, maisha ya tamaa, maisha ya uasherati, maisha ya uzinzi, karamu za ulevi na urafi, hayo yote yalionekana katika jumba la kifalme. Na ndio maana Musa alipokuwa mtu mzima akatambua yeye ni nani, akatambua yeye anapaswa kufanya nini, akakataa mambo kama hayo. Kwa hiyo hivi leo, na mimi leo nina neno la Bwana juu yako ya kwamba kama umefika umri wa kujitambua, kama umefika umri wa kuwa mtu mzima, kuna mambo inabidi uyakatae ili usonge mbele katika safari yako ya imani, ili usonge mbele katika kukulia wokovu. Baadhi ya mambo ni mengi sana, lakini leo nitakuletea matatu tu. La kwanza, kataa ushirikina. Pale katika jumba la kifalme kulikuwa na matendo ya ushirikina kama ambavyo tuliona. Kulikuwa na ibada ya uongo, ibada za miungu wa uongo, kulikuwa na karamu za urafi na urevi katika jumba la kifalme. Kulikuwa Musa angeweza kuishi maisha ya kushiriki sadaka za kipagani, sherehe za miungu, kuabudu miungu wengine, kufanya matambiko ya kifalme na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Lakini alipofikia umri wa mtu mzima akayakataa. Ni Wakristo wangapi ambao leo wanakwenda kanisani lakini bado ni washirikina? Umewahi kujiuliza kitu kama hicho? Mtu anakuja kanisani lakini kwenye duka lake kuna hirizi kubwa. Mtu anakuja kanisani lakini anaendelea kuonekana kwa waganga kwenyeji, na kwenye ofisi yake pengine kuna tunguri kubwa. Na huyo ukiona anaendelea mambo kama hayo, basi bado ni mtoto mchanga kiroho. Anapaswa kuamua kama alivyoamua Musa ya kuwa mtu mzima na kukataa ushirikina, kuwa mtu mzima, kukataa mambo ambayo yanaashiria ya kwamba haumwamini Mungu bali kuna kitu kingine unachokitegemea. Unakuta mtu mzima kabisa anakaa anavizia unyayo wa mtu ili aunase aupeleke kwa mganga wa kienyeji. Ni mtu mzima. Musa alikataa mambo kama hayo. Unakuta mtu mzima anakwenda kabisa na keti kwenye kigoda cha mganga wa kienyeji akitafuta kuwa tajiri. Wakati amekaa kwenye nyumba ambako anatafuta huo utajiri, huyo mganga wa kienyeji paa lake lenyewe ni la nyasi. Sasa unajiuliza, unapokuwa mtu mzima, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa. Na wewe mtumishi wa Mungu, na wewe mtu wa Mungu, ninakuomba uendelee kukua mbele katika imani yako, ili unapofikia wakati wa kujitambua uweze kukataa mambo ambayo hayamletei Bwana utukufu. Kataa ushirikina. Jambo la pili, kataa kiburi. Katika nchi ya Misri kipindi hicho, Farao alionekana kama Mungu mtu, alionekana kama Mungu hai. Kuishi ikulu kulimaanisha kwamba ni kujiona kuwa juu ya watu wote, kuabudiwa, kutumia mamlaka vibaya. Na pale katika jumba la kifalme Musa angeweza kuishi maisha ya kiburi na kujitukuza, lakini Musa akakataa maisha namna hiyo.
Nawe mtu wa Mungu sasa nakusihi katika maisha yako ukatae maisha ya kiburi. Katika maisha yako ukatae kiburi kwa sababu ya fedha zako, ukatae maisha ya kiburi kwa sababu ya cheo chako, ukatae maisha ya kiburi kwa sababu ya madaraka yako, ukatae maisha ya kiburi na kujiona kuwa uko juu ya wengine kwa sababu ya vile ulivyo navyo. Musa alipokuwa mtu mzima akakataa maisha ya namna hiyo. Tusiishi maisha ya kiburi kwa sababu tunajua ya kwamba kila kitu tulicho nacho kinatoka kwa Mungu. Hivyo mtu wa Mungu, imekupasa kusimama imara na kukataa kama vile alivyofanya Musa ili uweze kusonga mbele katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kataa tamaa. Jambo la tatu la kukataa. Pale katika jumba la kifalme Musa angeweza kuishi maisha ya tamaa, anasa za kimwili na maadili yaliyolegea, karamu za ulevi na urafi, ngoma na sherehe zisizo na mipaka, maisha ya uasherati na mambo mengine kama hayo. Musa angeweza kabisa kuishi maisha hayo katika jumba la kifalme, lakini Musa akaona, kama anavyosema maandiko, Musa akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ni afadhali upate mateso ukiwa kwenye Bible study, ni afadhali upate mateso ukiwa kwenye mkesha, ni afadhali upate mateso ukiwa kwenye fellowship, ni afadhali upate mateso ukiwa unamwimbia Bwana kwaya. Musa akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Raha unayoipata katika dhambi ni ya muda kidogo tu. Unapokuwa mtu mzima ni lazima ulitambue hilo. Katika Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 22, nitasoma Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Anaelekezwa Timotheo ya kwamba azikimbie tamaa za ujanani. Yaani si waziache, bali azikimbie tamaa za ujanani. Akimbilie wapi? Akimbilie kwenye haki, akimbilie kwenye utu wema, akimbilie kwenye upendo, akimbilie kwenye amani, akimbilie kwenye imani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Tamaa. Vijana wengi wamekuwa wakiishi maisha ya tamaa, wamekuwa wakitamani kuishi maisha yale ambayo hata hana uwezo wa kuyaishi. Tamaa zimeshaharibu maisha ya watu wengi sana. Mfano tu kitu kidogo kama chipsi kuku zimeshasababisha mimba nyingi shuleni huko, zimeshasababisha watoto wengi wasio na idadi. Chipsi kuku zimesababisha mambo mabaya katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni mbaya, lakini mtu kununuliwa chipsi kuku anajitoa katika uwepo wa Mungu, anajitoa kwa Bwana. Na ndio maana serikali sasa hadi ikaleta sheria ya kwamba ukionekana na mtoto wa shule, jela miaka mingapi? 30. Kwa sababu wanajua unaweza kwa rubuni kwa tamaa. Na watu wengi wameshapoteza kabisa ushuhuda, wameshapoteza kabisa ushirika na Kristo kwa sababu ya tamaa. Hebu mtazame Esau katika Waebrania sura 12 mstari wa 16. Waebrania sura 12 mstari wa 16.
Ni mbele tu kidogo hapo, Waebrania sura ya 12 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Esau jinsi ambavyo tamaa ilivyomharibia kabisa maisha yake yote. Neno la Mungu linasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza, akauza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Na hicho chakula tunakijua kwamba ni dengu tu. Wangapi wanajua dengu? Wangapi walishakula dengu? Siku hizi sizioni sana, lakini dengu kilikuwa chakula watu walikuwa nakula sana. Protini pale unapata kwenye dengu. Sasa dengu wala si nyama, wala si nini, wala si kitimoto, wala si kuku, wala si chochote. Dengu tu zikaharibu kabisa maisha ya Esau, zikamtolea kabisa ule urithi wake wa mzaliwa wa kwanza. Akauza ukubwa, akauza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya dengu. Akauza ukubwa wake kwa Yakobo kwa sababu ya chakula kimoja. Maandiko yanasema asiwepo mtu mwasherati na asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Ndugu yangu, chakula kimoja tu kinaweza kuharibia katika kabisa ndoto zako. Chakula kimoja tu kinaweza kupoteza hadhi yako. Chakula kimoja tu kinaweza kupoteza urithi wako wa mzaliwa wa kwanza mbinguni. Na maandiko yanasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo mpendwa, usipoteze hadhi yako ya mzaliwa wa kwanza mbinguni kwa ajili ya chakula kimoja. Jiulize, chakula gani wewe ambacho kinakupotea urithi wako? Jiulize, kuna chakula gani ambacho umekishikilia ambacho licha ya kwamba ni kitamu lakini kinakutoa katika uwepo wa Mungu, ambapo licha ya kwamba ni kitamu lakini kinakuondoa katika mapenzi ya Mungu, ambapo licha ya kwamba ni kitamu kinakuondoa katika uzaliwa wa kwanza, kinakuondoa katika urithi mbinguni. Je, chakula chako ni nini mpendwa? Wengine chakula chao ni uongo tu, yani hawezi kuishi bila uongo. Uongo tu. Unaona ni mtu anayempenda Mungu, lakini uongo tu unamwondolea ukubwa mbele za Bwana. Uongo tu unamsababisha aondoke katika mapenzi ya Bwana. Uongo tu unasababisha asikubaliwe na Bwana. Chakula kimoja. Na neno la Mungu linasema siwepo mwasherati aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kimoja tu. Binti alikuwa ni mzuri kabisa, lakini akapata bwana ambaye akamtangazia kwamba anamuhonga iPhone 17. Kwa ajili ya iPhone 17, kwa ajili ya chakula kimoja, binti anautoa utu wake, binti anaitoa mali yake, binti anapoteza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza mbinguni kwa ajili ya chakula kimoja. Wengine ni uchawi tu. Hawezi kuishi maisha yake bila kupita katika ushirikina. Hawezi kuongoza biashara zake bila kupita katika ushirikina. Na tunasikia mambo mengi ya ajabu. Tunasikia mpaka mtu anaenda kwa mganga anatumwa ngozi ya albino. Utaipataje ngozi ya albino kabla huyo albino hujamuua? Anakwenda anatumwa ngozi ya albino. Chakula kimoja, mali tu zinamtoa katika mapenzi ya Mungu. Mali tu zinaondoa ushirika wake mbinguni. Mali tu zinaondoa urithi wake mbinguni. Chakula kimoja tu ni kama Esau. Na Paulo hapa anatukumbusha, asiwepo kwenu mtu mwasherati na asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa Kwa ajili ya chakula kimoja. Chakula kimoja kinakupotezea mambo makubwa, licha ya kwamba wakati huo kina testi, licha ya kwamba wakati huo ni kitamu. Kumbuka tukirejea kwa Musa, Musa akasema ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ni afadhali ateseke akiwa pamoja na Bwana, ni afadhali apambane, ahangaike akiwa pamoja na Kristo kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Na wewe ninakuomba mtumishi wa Mungu, afadhali upate mateso pamoja na watu wa Mungu, afadhali upate mateso ukiwa pamoja na wanaokonga hawa kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, kuliko kukubali chakula kimoja kikuondoe kwa Bwana, kuliko kukubali chakula kimoja kukuweke nje ya utukufu wa Mungu, kuliko kukubali chakula kimoja kikupeleke jehanamu. Wewe jiulize leo, ni chakula gani hicho ambacho umeking'ang'ania, ambacho kinakuweka mbali na utukufu wa Mungu? Ni chakula gani hicho? Wengine ni majivuno tu. Mimi sijui ni chakula gani ambacho kinaweza kutesa, lakini ujitafakari wewe mwenyewe, ni jambo gani hilo uliloling'ang'ania ambalo linakuweka nje ya mapenzi ya Bwana? Ni muda wa kujitafakari, ni muda wa kujiuliza wewe mwenyewe, ni muda wa kumuuliza Bwana akuondolee chakula hicho ambacho si kwa mapenzi yake. Na Bwana anasema chakula changu ndio hiki, nitende mapenzi ya yule aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokuangalia tangu umeokoka, tangu umemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana anachotarajia kutoka kwako ni kukua mbele za Bwana. Bwana anatarajia maisha yako ya kiroho yasonge mbele. Bwana anatarajia uzidi kumjua zaidi. Bwana anatarajia uzidi kumfuata mbele, uzidi kumfuata, uzidi kumwandama, uzidi kuwa pamoja naye. Bwana anatarajia ukue zaidi kiroho, usibaki vile vile kama ulivyookoka. Anatarajia kadiri siku zinavyokwenda ndivyo na wewe uzidi kukua mbele zake, ndivyo na wewe uzidi kumjua zaidi, ndivyo na wewe uzidi kukomaa zaidi kwa Bwana na katika mambo ya kiroho. Hapendi ubaki pale pale, anataka upige hatua kubwa kiroho kama alivyokuwa Samueli. Maandiko yanasema Samueli akakua mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu, wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari neno hilo. Naye mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatarajia tukue mbele zake. Unaweza kuwa ni Mkristo mwenye miaka mingi kanisani, lakini kumbe mbele za Bwana unaonekana ni mtoto mdogo. Unaweza kuwa ni Mkristo mwenye ndevu nyingi kama mimi, lakini mbele za Bwana kumbe unaonekana ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mbele za Bwana sisi wote ni Wakristo, lakini Bwana anavyotutazama anasema huyu bado ni mtoto na huyu amekuwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akakuwa mbele za Bwana. Maana yake Bwana akatambua ya kwamba Samueli amekuwa. Akatambua, na kama amekuwa ni kama kwenye jamii zetu za siku hizi, Au jamii zetu tangu zamani, mkubwa ndio unayeweza kumwamini zaidi na kumwachia uangalizi wa familia. Akiondoka mzazi, je, wakiondoka wazazi wakasafiri wanetu, sisi tunakwenda katika safari ya mbali. Je, familia wataiacha kwa mtoto wa mwisho kuzaliwa au wataiacha kwa mtoto mkubwa wa kwanza kuzaliwa? Jibu tunalo ya kwamba familia anaachiwa mkubwa. Manake mkubwa ndiye anayeaminika. Samueli akakuwa mbele za Bwana. Hebu soma Samueli wa kwanza tuone kwa nini alikuwa, kwa nini Bwana alimuona Samueli kwamba amekuwa. Samueli ya kwanza mbele kidogo, sura ya 3 mstari wa 19. Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Yanarudiwa maneno yale yale ya kukua. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Samueli akakua. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana anakuwa pamoja na wale wanaokuwa mbele zake. Bwana anakuwa pamoja na wale ambao akiwaangalia anaona kwamba wanapiga hatua katika maisha yao ya wokovu. Haoni ya kwamba wameganda pale pale wakilalamika, haoni ya kwamba wanarudi nyuma. Anaoangalia ni wale ambao wanatembea kwa imani, wanakuwa mbele zake, wanapiga hatua katika kumfuata Bwana, wanapiga hatua katika kumtumaini Bwana. Hata watakapopita katika bonde la uvuli wa mauti hawataogopa mabaya, kwa maana wanajua Bwana yuko pamoja nao. Neno la Bwana linasema, naye Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lidondoke chini. Kumbe siri ya ukubwa, mkubwa ni yule ambaye haliachi neno la Bwana lidondoke chini. Maana yake ni kwamba amelishika neno la Bwana, hataki kuliachia lidondoke chini. Ndivyo alivyofanya Samueli. Samueli akalishika neno la Bwana, na Bwana alipomwangalia akaona ya kwamba huyu amekuwa mbele zangu kwa sababu amelishika neno langu, kwa sababu haliachi neno langu lidondoke chini. Amelishika neno langu, hata ikija dhoruba bado analo neno langu, hata akija mateso bado analo neno langu, hata ikija shida bado analo neno langu. Na ndio maana Samueli alionekana amekuwa mbele za Bwana. Siri ni moja tu, si kwa sababu umri wake ulikuwa ni mkubwa, si kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa sana, si kwa sababu alikuwa na ndevu nyingi sana, si kwa sababu alikuwa ni mrefu sana, lakini Samueli alionekana amekuwa mbele za Bwana kwa sababu alilishika neno la Bwana. Hakutaka kuliacha neno la Bwana lidondoke chini. Si neno la Bwana, neno lolote la Bwana alilishika, hakutaka kuliachia neno la Bwana. Na wewe nakuomba mpendwa, endelea kulishika neno la Bwana. Ninakuomba usiliache neno la Bwana lidondoke chini. Endelea kumshikilia Bwana, endelea kumtumaini Bwana. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, utakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyozunguka watu wake. Kwa hiyo ndio siri. Samueli akaonekana amekuwa mbele za Bwana kwa sababu hakutaka kuliacha neno la Bwana lidondoke chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini cha kufanya sasa? Nini cha kufanya sasa ili ukue mbele za Bwana? Tuangalie nini cha kufanya ili Bwana anapotutazama atutazame kama alivyomtazama Samueli. Asituone ni watoto wadogo. Hata kama tunaendelea kuja kanisani kila Jumapili, mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40, lakini akikuangalia na kuona bado ni mtoto mdogo. Anataka akuone umekuwa. Nini cha kufanya ili ukue mbele za Bwana? Jibu linapatikana katika Petro ya kwanza sura ya 2 Mstari wa kwanza na wa pili. Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Hapa ndipo tunapata jibu, nini cha kufanya ili ukue mbele za Bwana. Basi neno la Mungu linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Hapo ndipo jibu linapatikana, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, kukua katika wokovu, kukua mbele za Bwana, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nini cha kufanya? Kitu cha kwanza, kuweka mbali uovu wote, uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kitu cha kwanza ni kuweka hayo yote, anakuja kwenye neno uovu. Kitu cha kwanza ni kuweka mbali uovu wote. Ukiweka mbali uovu wote, Bwana amesema, Bwana anapokutazama anasema, huyu mtoto sasa amekuwa mbele za Bwana, amekuwa mbele zangu. Huyu mtumishi wangu, huyu mtu wangu, huyu mtu anayeniamini sasa amekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Weka mbali uovu wote na hila yote. Hila ni nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, hila ni ujanja wa kumdanganya au kumhadaa mtu ili kufanikisha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ujanja, ujanja. Maandiko hayatukatazi kuwa wajanja, watu wa Mungu inabidi kuwa wajanja ili usitapeliwe kirahisi. Lakini ujanja wa kumdanganya mtu, wa kumhadaa mtu ili ufanikiwe katika jambo fulani, hiyo ndio inaitwa hila. Kuna watu ni wajanja wajanja na ni Wakristo. Anakuja kanisani lakini ndio mtu yule tapeli tapeli kidogo wa mjini. Lakini anakuja kanisani. Anakwambia weka hapa milioni 2, mwisho wa mwaka tutavuna milioni 60. Weka milioni 2, anaweka wote, anaweka milioni 2. Mwisho wa mwaka ukifika, unapompigia simu yake haipokelewi, au alishabadilisha namba, haipatikani. Ujanja, ujanja. Ukitaka kukua mbele za Bwana, sharti kuacha ujanja ujanja wa kuhadaa watu ili wewe ufanikiwe katika jambo fulani. Sharti kuweka mbali uovu wote na hila zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutamani maziwa ya akili. Kutamani maziwa ya akili. Na katika mstari wa pili ndipo jibu hilo linapatikana. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa nini maziwa? Yatamanini maziwa. Kwa nini maandiko yanatufundisha kutamani maziwa? Kwa nini maziwa? Na maziwa ni nini yanayozungumziwa hapa? Anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa kama watoto wachanga, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa nini maziwa? Sote tunajua kwamba mtoto mchanga hawezi kuishi bila maziwa, si ndio? Mtoto mchanga hawezi kuishi bila labda kuna inaweza katokea mara chache sana Mtoto akaishi kabisa hajai kunywa maziwa. Madaktari watatusaidia. Mimi sio daktari, lakini madaktari watatusaidia. Yaani kwamba mtoto tangu amezaliwa mpaka anafikia umri wetu huu hajawahi kabisa kunywa maziwa. Akasurvive na akawa na afya njema na ufahamu mwingi na mwili wake ukawa mzuri kabisa bila kuwa maziwa. Maziwa ni ishara ya afya ya mtoto. Maziwa ni uhai. Maziwa ni uzima. Maziwa ni nguvu. Ndio maana mtoto bila maziwa hawezi kuishi. Mtoto mchanga, achana na wale waliofikisha miaka 3 4, mtoto mchanga bila maziwa hawezi kuishi. Eti Shija, yule rafiki yetu yule hanywi maziwa kweli? Anakunywa maziwa. Wengine ananunua mpaka Lactogen. Maziwa ya kila namna. Kwa maziwa ni afya, maziwa ni uzima, maziwa ni nguvu. Na bila maziwa mtoto hawezi kuishi. Sasa hapa anaposema yatamanini maziwa ili kuukulia wokovu, jiulize ni mambo gani ambayo yatakuwa kama maziwa tunapoendelea na wokovu wetu. Kwa neno lile lile kama watoto wachanga tuyatamani maziwa, na kwa habari ya wokovu jiulize ni mambo gani ambayo yanakuwa kama maziwa katika maisha yetu ya wokovu. Mambo gani ambayo yanatufanya tuwe na nguvu kiroho? Mambo gani ambayo yanatufanya tuwe na uzima kiroho? Mambo gani ambayo yanatufanya tuwe na afya kiroho? Hayo ndiyo maziwa katika maisha yetu ya wokovu. Na jambo la kwanza linalotufanya tuwe na nguvu kiroho, na jambo la kwanza linalotufanya tuwe na afya kiroho, na jambo la kwanza linalotufanya tuukulie wokovu kama mtoto mchanga ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunarudi kule kule katika Samueli. Mtazame Samueli. Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lidondoke chini. Kama tukitaka kuukulia wokovu, kama tukitaka Bwana tuone tumekuwa mbele zake, ni lazima tuwe watu wa kulishika neno la Mungu. Ni lazima tuwe watu wa kulitenda neno la Mungu. Ni lazima tuwe watu wa kulisoma neno la Mungu. Mkristo ambaye Bwana anamtazama kuwa amekuwa kiroho, ni lazima kila siku alisome neno la Mungu. Na hata Sonda alitukumbusha wiki iliyopita ya kwamba kuna wengine ambao wakija na Biblia kanisani atarudi nayo, ikija na ikunguta vumbi tu Jumapili inayokuja, akifika nyumbani anaiweka pembeni. Hapana mtumishi wa Mungu, hapana mtu wa Mungu, hivyo sio sawa. Ukitaka ukue mbele za Mungu, ni lazima uwe mtu wa kulisoma neno la Mungu, ni lazima uwe mtu wa kulishika neno la Mungu, ni lazima uwe mtu wa kulifuata neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, Bwana atakuona umekuwa mbele zake, atakuona kama mtoto mchanga tena, atakuona wewe umekuwa mbele zake kama alivyomuona Samueli ya kwamba alikuwa mbele za Bwana kwa sababu hakuliacha neno la Mungu. Hilo ndio neno la kwanza. Maziwa ya akili maana yake ni kwamba ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kuomba. Maombi huonesha ukaribu wako na Mungu. Maombi huonesha jinsi unavyomtegemea Mungu. Maombi huonesha jinsi unavyomwamini Mungu. Maombi ni nguvu. Maombi ni afya ya kiroho. Maombi yanakufanya ufungue hata milango isiyoweza kufunguliwa.
Maombi yanakufanya upite hata sehemu usioweza kupita. Maombi yanakufanya ufanye mambo ya kushangaza katika kazi zako. Kama unataka kufanya mambo makubwa, ni lazima uwe mtu wa kupiga goti mbele za Bwana kila siku. Jitengee muda maalum wa kuomba. Ni katika maombi ndipo mtu ambapo hatakiwi kusema ya kwamba yuko bize. Ni katika maombi ndipo mtu ambapo anatakiwa kuwa makini na kuomba kwa ajili ya familia yake, na kuomba kwa ajili yake, na kuomba dhidi ya hila za yule adui, na kuomba dhidi ya mabaya yote, na kuomba ili kanisa lisonge mbele. Ni katika maombi ndipo kwenye majibu yote. Bwana, utuwezeshe kutamani maziwa haya ya maombi, maana pasipo maombi haiwezekani kusonga mbele katika imani yako. Hata kama ni kuamka saa 10 alfajiri, amka uombe kukiwa na utulivu, au hata kama hautapata muda huo, jitengee muda wote ambao unaona ni mzuri kwako. Utenge muda mzuri na maalum, utenge muda mrefu wa kuomba, sio kuomba dakika 2 tu umeamka na kuondoka. Jitengee muda kumwomba Bwana. Katika kuomba anza kumsifu Bwana. Katika kuomba anza kumwabudu Bwana. Katika kuomba anza kuziungama dhambi zako. Katika kuomba anza kutaja haja zako mbele za Bwana, na kuendelea kuomba kwa ajili ya familia yako, na kuendelea kuomba kila siku kwa ajili ya kanisa lako, kuendelea kuomba kila siku kwa ajili ya taifa lako. Mtu wa Mungu, ukifanya mambo hayo, ukiomba, Bwana atakapokutazama atakutazama ya kwamba umekuwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapomalizia, tutazame kilichotokea kwa Paulo. Maana Paulo naye alikuwa ni mtoto mdogo wa kiroho mbele za Bwana, hadi ilifikia wakati anashadadia watu wa Mungu kuuawa. Na ndipo anaposema katika Wakorintho wa kwanza pale sasa alipopata nafasi ya kukua baada ya kufanya mambo hayo na kukutana na Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, anasema Paulo sasa, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, pigia mstari hapo. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atuwezeshe tupate kukua mbele zake. Bwana atuwezeshe tupate kutamani mambo ya imani. Bwana atuwezeshe tupate kulisoma neno lake kila siku. Bwana atuwezeshe tupate kuomba kila siku ili tuweze kukua mbele zake. Na sasa nikaribishe praise team haraka haraka wakati.